Jaa kweli kweli.
Kweli.
Uko sio kununa, uko kufura.
Yaani ni kufura sio kununa kwa kweli. Haiwezekani wewe mechi nne unapata pointi moja. Ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Mimi nitawahamasisha mimi kama Sako Simba kwenye mafansi wote ambao tunafahamiana. Ninawaambia kwamba hakuna kuingia mechi aina yoyote ya Simba. Hakuna kuingia. Tumeshawalea sana viongozi, tumechoka. Hakuna kuingia mechi yoyote. Sisi tunaisusia na tuna haki ya kususia mechi.
Kutolewa kwenu kwenye michuano ya CAF, makosa ni ya viongozi ama mwalimu na wachezaji?
Viongozi pia wanachangia. Wanachangia sana viongozi, mpaka sisi, mpaka timu kutoka bila pointi ni viongozi wanaochangia. Viongozi kama wangekuwa wameshikamana kwa pamoja na wote, yani viongozi na wachezaji, viongozi kwanza, viongozi washikamane, wachezaji pia washikamane, wasio na matabaka ya hapa na pale, mpaka yani tunapozungumzia viongozi mpaka wenyewe wachezaji wangekaa vizuri.
Sisi kila siku tunaacha kazi zetu, tunakuja uwanjani, tunakuta malolosi kama haya. Nini sasa? Tumeshapata pointi 3 leo unaachia magoli, tunakuja kufungwa sisi, tunarudisha magoli. Na hii chupuchupu ya golikipa yetu kupata penalti na kupangua penalti. Ingekuwa hivyo sisi tumekosa hiyo penalti, hiyo pointi moja.
Chama sikaja Chama ligi mabingwa.
Chama amekuja, lakini alichokifanya Chama ni kikubwa. Chama amefanya kazi kubwa. Yaani kule nyuma tu ndio Kante ametufelisha. Ina maana wale kupata goli la kwanza wale ndio chanzo cha kupata goli la pili. Chanzo cha kupata goli la pili. Kante, kwa nini piga mpira uende huko mbele, unajua kupiga mpira uende nyuma? Matokeo yake unaleta mambo kama haya. Ajabu sisi tunakuja kutoa suluhu mambo gani haya? Maoni kwa viongozi jamani, watuangalie. Kama kuna kamati ya ufundi haifanyi kazi, mnalipa pesa za bure wa timu wenu hiyo kamati ya ufundi. Si tuko mashabiki tuna uchungu na timu yetu. Leo hii mimi natoa machozi, ajapo babangu wala ajapo mama yangu. Leo hii natoa machozi namna hii kwa ajili ya Simba yangu. Kwa nini? Mimi natoa machozi kwa ajili ya Simba. Kwa sababu gani? Viongozi watuangalie jamani. Mimi kama Sako Simba nasema hivi, nitakuja kulia na mtu kwa mtindo huu. Haiwezekani. Sisi tunapata shida, tunatembea na timu mkoani, tunaenda kila sehemu na timu yetu. Kama kamati ya ufundi haifanyi kazi vizuri, hawalipi hela ili kuzuia kupata fedheha kama hii, waache. Sisi kamati ya ufundi tunaiweza.
Sasa umevunjika moyo kabisa kwenda hatua ya robo finali.
Mtache kuvunjika moyo, leo una pointi moja nyumbani. Hakuna Simba kama hii ambayo imetufelisha kama hii. Ndio Simba ya kwanza kutufelisha. Wewe mechi nne unapata pointi moja, umeshawahi kuona wapi Simba hii? Hii imekuwa Simba unyau tena.
Sasa kwa nini kifanyike sasa?
Nini kifanyike? Viongozi kwanza pale mbele maelewano yawepo. Hebu watuambie wachezaji hawa mnawapa posho zao? Kama mwapi posho zao, hawezi kucheza juu ya kiwango, atacheza chini ya kiwango. Kama posho hawapi, watacheza chini ya kiwango. Ile kama wanawapa posho wanajituma.
Mwachia Mungu tena, si wachezaji.
Nimekwambiaje? Kwa hiyo hao wachezaji wanacheza tu wenyewe au wewe unaishi bila Mungu?
Tunaishi na Mungu ila wachezaji.
Nimekwambia tunamwachia Mungu yaliyobaki.
Wachezaji wajitume.
Nani analalamika mchezaji ajitume? Nani anayelalamika? Na mimi sawa, kama morali iko chini, sawa.
Inaonekana fitness ya wachezaji iko chini sana.
Wewe ndio unayesema kauli yako.
Mwakitalima, kitu gani ambacho pengine unaona leo kimewakosesha nyinyi alama tatu? Mmedominate mpira, mmecheza vizuri.
Labda niseme tu kuna mistake ndogo ndogo tu. Wachezaji wengi ni wageni, wachezaji wengi ndio wameingia kwenye mfumo, lakini tunaiona timu imeperform, timu inafanya vizuri. Kwa hiyo sisi tunaiomba Mungu tu atujalie huko tunakokwenda, tunaweza tukavuka na hizo hizo alama mnazotaka nyie.
Lakini mmeridhishwa na viwango vya wachezaji wapya ambao wamesajiliwa?
Mimi nimeridhika na wachezaji, sijui umenielewa. Lakini mimi ninachosema tumeisha feli, tusubiri mwakani.
Imekuwa ni ngumu
Tumeisha feli, Tusubiri mwakani.
Mechi ya nne.
Nimesema tumeisha feli, tusubiri mwakani.
Kwa Mkapa hatoki mtu.
Sawa, imeisha toka, tumesema tumeisha feli, tusubiriane mwakani.
Hamjachoka Mwakitalima.
Mimi narudi zangu nyumbani.
Mbona mapema sasa?
Mpira umeisha sana, baki huko unafanya nini?
Leo na kama una haraka.
Hapana, sina haraka.
Hatuna timu.
Sawa.
Kubaki tuna timu blaza.
Nimeshasemaje? Tumeisha feli, tusubiriane mwakani.
Timu hatuna. Brother, ngoja nikwambie ukweli.
Haya, waambie waandishi wa habari.
Mimi shabiki wa Simba sawa. Nimetoka nyumbani mpaka uwanjani hapa kwa tiketi yangu na nauli yangu sawa. Tuambie tu ukweli. Mambo ya kimpira sawa. Simba sio wewe watu tumeizoea sawa. Mpira ni pesa, sio maneno. Wanakazi viongozi wakaanza kumtuma Mohamed Ally aingie mtaani kwa besi uongo.
Lakini viongozi wamemwaga hela dirisha dogo.
Hakuna hela imemwagwa hapo mjomba. Madalali hao, madalali mimi nakwambia. Sisi hata vyote madalali sio viongozi hawa. Hawa ni madalali hawa. Blaza, wanapiga hela za udalali. Wanamwambia Mohamed Ally ingia mtaani, kawaambia washabiki kwamba Simba iko vizuri.
Anaitwa Ahmed Ally.
Ahmed Ally.
Viongozi wao ndio wamemsajili Libasse Gwenda.
Kaka, sikiliza. Viongozi wako 10, sawa? Mashabiki tuko washabiki wangapi kwenye nchi? Jibu swali langu.
Tuko wengi.
Tuko wengi, si ndio? Kwa hiyo kati ya wengi na wachache bora watu gani? Sisi watu wengi. Blaza, mpira sasa hivi sio kwenye magazeti, sio kwenye maredio, sio kwenye TV. Mpira vitendo. Sisi sio viongozi wetu hamna mpira. Kaka, Tukitaka mpira, tutaka mpira kama viongozi na mashabiki, tukae chini, tukubaliane kwa pamoja, jamani, fanyeni kitu kimoja, tufanye moja, tufanye mbili, twende mbele.
Kuna nini kaka?
Lakini uchawa na udalali hautuvushi sehemu yoyote.
Kwani viongozi wanafanya lao na nyinyi mnafanya lenu?
Hapana, viongozi wasikilize mashabiki.
Unaposema mkae mzungumze, unamaanisha nini?
Viongozi hawaamui wao. Katiba ya timu ni wanachama. Viongozi tunachagua sisi wenyewe kutoka kwenye wanachama wetu, si unanielewa? Kwa wao ndio tusikilize sisi. Kwa mfano, kwenye mikutano yetu ya wanachama na viongozi, wanatuzimia mpaka taa, wanatukimbia, wanafanya uhuni uhuni, udalali, wanatukimbia kwenye ukumbi, unanielewa vizuri? Kwa kuna vitu ambavyo wanavifanya vya ujanja ujanja.